Mungu uliumba mbingu na ardhi, naomba wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa leo kama ni wazuri, naomba wote waparalyze miguu wote wote kabisa. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nakuomba.
Amin.
Mwenyezi Mungu naomba mbingu na ardhi.
Amin.
Naomba Kibwana avunjike mguu.
Amin.
Naomba Mwenyezi Mungu huyu nani Mo awe chizi kabisa, yani wa mipira, yani kwenye mipira sijue chochote.
Amin. Amin.
Hela zote za Mo zihamie kwenye akaunti ya Kigeregere.
Amin.
Dada, kuliko kuipenda Simba bora nipenda hata mbuzi. Bora nipende, yani Simba siipendi. Yaani siku moja nilikuwa bichi. Kipindi niko bichi kaja mwizi kaiba nguo zangu. Nikatoka uchi wa mnyama. Kaja mtu ananipa jezi za Simba nikataa kuivaa. Nilitembea utupu wa mnyama. Kuliko kuvaa jezi ya Simba bora nitembea uchi wa mnyama. Jezi ya Simba ni sanda. Ile inazika watu. Kuna jirani yangu alikufa. Wamemvisha sanda ya Simba wamemzika. Simba nimeandikaje hapo? William, nimeandikaje hapo? Naomba niombe ombi. Hamisa ni mzuri, ana mapaja mazuri, ana shepu nzuri. Akimpa Anania Aziz Ki akamlambalamba. Aziz Ki atatoka mchezoni. Tulikuwa tunaomba kwa mwezi ampe penzi mara moja, hapo amua anamfukuza akacheze mpira.
Amin.
Alafu sasa kitu kingine, wana Yanga wote tumshukuru sana Hamisa Mobetto alichokifanya.
Amin. Amin. Amin.
Aziz Ki kipindi cha nyuma alikuwa anaonesha paja linatisha, washabiki wa Simba wataka kufa. Bonge la paja hivi.
Amin.
Hamisa akasema baby, mimi nakupenda.
Amin.
Naomba baby na wivu usioneshe paja. Sasa hivi mnaliona linaoneshwa?
Amin.
Hiyo ni kazi ya Hamisa Mobetto, tumpigeni makofi wana Yanga. Na pia Aziz Ki angeondoka. Hamisa Mobetto akasema baby ukiondoka mimi sitakupenda. Karudi tena. Kwa hiyo Hamisa, tunakuomba wana Yanga, mapenzi kwa mwezi umpe mara hii na usimshikeshike, umpe kama kuku aondoke kwa ajili ili acheze ligi vizuri.
Amina.
Wana Yanga tuombe dua.
Amina.
William Karo na kuachia mic. Tuombe dua kwa ajili ya hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Amin.
We Yesu ndo alifufua Lazaro.
Amin.
Tembea juu ya bahari.
Amin.
Wewe ndo ulimwita Mwamposa anatuokoa Tanzania. Wewe ndo ulimuumba injinia ukampa akili timamu. Akili moja ya injinia sasa na akili zote viongozi wote makora. Wewe ndo ulimuumba Yao Kwaso ukampa weusi. Yesu Kristo nakuomba. Naomba Simba ishuke daraja. Naomba shabiki wa Simba wote wa mbilikimu. Naomba Simba wote waumwe malaria. Naomba washabiki wa Yanga wote wafikishe miaka 100. Simba wote waishe. Baba, katika jina la Yesu. We Yesu, we Yesu, we Yesu. Naomba Yanga tukenda klabu bingwa. Tuchukue kombe la klabu bingwa. Tulete Jangwani. Simba asichukue chochote hata kwenye asifike kokote. Bwana Yanga, mimi nilikuwa na maisha magumu. Mimi nilikuwa na maisha magumu. Baada ya Simba kufeli, nina bajaji, nina kiwanja. Sasa hivi mnavyoniona, bado kidogo nimalizie gorofa. Nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu, naomba viongozi wa Simba wape maisha marefu. Wasajili uongozi mbovu. Sasa hivi na maisha mazuri. Na wake hawa wana Yanga kuanzia leo sasa hivi nunueni vitambaa vidogo vidogo. Saa 2 usiku nenda kila mtu ale bata. Mimi ni mtoto wa kike. Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo, saa 2 kafuteni machozi, mnakufa goli 9, mtake msitake mnawekwa. Yanga raha jamani. Yanga raha.
Bila kusahau, sawa?
Yanga raha sana.
Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 8 8, Simba anakufa goli 8.
Koro.